Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Chibu Diamond Platnumz, CEO wa WCB, amenguruma asubuhi ya leo kwenye YouTube na platform zingine. Usiku wa jana Diamond aliachia double release ngoma mbili ambazo katika hizo ngoma kuna ngoma moja inaitwa Zuena na kwa sasa inazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao kukiwa na trend katika nchi mbalimbali, lakini pia YouTube kufanya vizuri kwa kuwa inakimbiza views na mpaka sasa ipo namba 2 on trending YouTube. Kwa hiyo Tanzania anafanya vizuri Diamond Platnumz. Na tangu mwaka 2023 umeanza, Diamond ameanza kutusurprise kwa vitu tofauti na watu wanavyomzoea. Tunajua sote kuwa Diamond Platnumz kipindi anaanza alikuwa na uimbaji fulani hivi ambao kuna ngoma zake ambazo watu walitokea kumpenda juu ya mashairi, lakini pia style ya uimbaji, na Diamond akatoka watu wakamjua Diamond kama Diamond Platnumz. Lakini kufika kati Diamond akabadilika, akaanza kutuletea miondoko fulani hivi kama ya kimambele zaidi, lakini wengine hawakumuelewa sana katika miondoko hiyo na wakawa wanamtaka Diamond aweze kurudi kama Diamond wa zamani. Sasa Diamond ni kama kilio cha wale wa mashabiki ambao walikuwa wanamtaka wamsikie kama kipindi kile cha nyimbo zake za zamani za kwanza kabisa. Ameamua kurudi kwa kuwa tangu Januari imeanza mwaka 2023 kuna ngoma kama mbili hizi ambazo Diamond ameachia na zimekuwa ni ngoma kali na ni ngoma ambazo Diamond amepita kama Diamond ule wa zamani, sio Diamond ambaye tulikuwa tushamzoea. Sasa Diamond baada ya kuachia Zuena kumekuwepo na comment nyingi sana. Of course si jambo la kigeni sana kusikia ngoma za Diamond zikiwa zinajadiliwa kuwa amekopi hiki na kile kutoka kwa wasanii wengine. Mengine anakuwa na ukweli katika wale wanaolalamika, lakini mengine pia anakuwa ni uzushi. Sasa Mwijaku bwana, kama kawaida yake Diamond anapoachia kazi ni lazima Mwijaku umsikie akitia neno fulani hivi. Haijalishi kwamba mara nyingi Mwijaku anakuwa anatia negative comments kwenye kazi za Diamond, japokuwa ni mfanyakazi wa Diamond kwa kuwa ni balozi wa Safi Bet, lakini pia Diamond huwaga mind katika hizi comments za Mwijaku kwa kuwa kila mara akiulizwa about issues za Mwijaku yeye huwaga anajibu kwamba yuko peace na Mwijaku na hana shida yoyote, na kile ambacho Mwijaku anazungumza kuhusu yeye ni comment, ni namna yeye anavyomuona alivyo, na hawezi kubadili kile ambacho Mwijaku anakiona kwa Diamond Platnumz. Lakini sasa kwenye ngoma hii ya Zuena, Mwijaku amekuja na jambo lingine bwana juu ya ngoma hii ya Zuena ya Diamond Platnumz. Comment ya Mwijaku leo kupitia Twitter ambayo alipiga screenshot akaja kuposti kwenye Instagram pia, aliposti screenshot ya video hiyo ya Diamond Platnumz ya Zuena, alafu akaandika hivi: Mwambino, ingia kwenye uigizaji unaweza kuliziba pengo la Kanumba. Kuimba no, huna jipya. Hapa umekopi wimbo wa Mr. Paul Zuena, ila kuigiza umejua mno. New Kanumba Tanzania. Hivyo ndivyo ameandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Mwijaku anamwambia Diamond Platnumz kuwa kwenye kuimba Diamond hayuko vizuri, hajui chochote kwenye kuimba, bali amemuona katika kipaji kingine cha uigizaji na amekwenda mbali sana na kudai kuwa Diamond Platnumz anaweza kuliziba pengo la marehemu Steven Charles Kanumba. Je, comment yako ni ipi juu ya haya maneno ya Mwijaku? Mwijaku yuko serious katika ile analoliongea? Unaona kweli anaongea point ambayo ni ya maana juu ya kipaji cha Diamond Platnumz au anazingua? Weka comment yako ili tuweze kutembea na comment yako tuone, tuweze kusoma kile ambacho umecomment juu ya hicho ambacho Mwijaku amemwandikia Diamond Platnumz. Lakini Mwijaku amemwambia Diamond kuwa kwenye kuimba Diamond hawezi. Kwa hiyo ameona kwamba anaweza kwenye uigizaji na hivyo amemtaka Diamond Platnumz kuweza kuachana na masuala ya kuimba music na aweze kuhamia katika Bongo Movie. Na maana hapa Mwijaku amemention kwamba Diamond atoke kwenye Bongo Flava hamia kwenye Bongo Movie. Nje ya kudai kuwa Diamond ni mwigizaji mzuri, Mwijaku amemwambia Diamond kuwa ngoma yake hii amekopi kwa ngoma ya Mr. Paul Zuena. Sasa je, unakubaliana na Mwijaku kuwa ngoma hii kuna mashairi ambayo Diamond ameiba kutoka kwa ngoma nyingine? Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kusanuana zile taarifa zinazochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na ni kuombe uendelee kuwa nasi, ushare habari zetu, lakini pia ulike video zetu ili tuwe pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.